Yeah.
Pengine kidogo kando na hayo, we kama msanii wa gospel wa Injili ministry, kuna huyu jamaa ambaye ametrend sana pia kwenye mtandao kutoka sehemu za Western Bungoma, kutoka Tongareni, anajiita ya kwamba Yesu.
Mm. Mm. Mhm. Yesu. Mhm.
Anajiita ya kwamba Yesu wa Tongareni. Sasa kulikuwa kuna Yesu wa Nazareth, sasa huyu ni Yesu wa Tongareni.
Mm.
Wewe kama the gospel artist ambao unafanya ministry bado, wewe unaonelea aje kuhusu huyu jamaa anajiita Yesu wa Tongareni?
Mm.
Wewe unasema nini kuhusu Yesu wa Tongareni? Ni ukweli yuko ama ni aje?
Huyu ni mtu mjinga. Kitu ya kwanza wewe Yesu ya Tongareni, wewe ni mjinga na tubu ukombolewe. Nataka nikwambie kitu moja. Wewe Yesu wa Tongareni wewe.
Ni kwa nini unatukana Yesu na anajiita kwamba Yesu, na ukiangalia kwa mpaka na Yohana Mbatizaji na ako mpaka na mitume wake 12.
Mm.
Ukienda pale unaona wanamuinamia, wanamwabudu na unasema kwamba anajifanya.
Unajua hii acting inafanya maisha ikuwe ni kama movie. Hiyo ni kama movie wana act. Juu kitu moja nataka ujue.
So an act movie.
Wana act movie. Yesu alisema akikuja mara ya pili atakujia kanisa. Umekujia kanisa gani wewe? Amekujia kanisa gani?
Anasema ya kwamba 2008 mshirika wake mmoja aliweza kumweleza ya kwamba ameonyeshwa kimaono ya kwamba wako na Yesu katikati yao hapo, na sasa ni takribani miaka mitatu hivi imeisha, ndio sasa yeye amekuja akasema kwamba yeye ndio yule Yesu, kumbe unabii ambao ulikuwa umetokea.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So sijui huyu Yesu wewe unamfahamu vipi, ni wa kweli?
Huyu mtu amechanganyikiwa ati ukisema mahali kuna watu wawili ama watatu, Mungu ako katikati yao.
Ehe.
Sasa yeye kwa katikati yao watu walikuwa kwa kanisa, alisikia Yesu ako wapi? Ako hapo, akafikiria ni yeye. Umebadilisha busaa ikuwe maji, ikakataa, ukakunywa ukaenda osi. Wewe uta.
So guys, ni BOY WA HOME. I'm trying to find out the story ambazo zina trend sana, tujue watu wanasema aje. Na moja kati ya ambazo zina trend kwa mtandao ni yule Yesu wa Tongareni pamoja na story ya Eric Omondi.
Mm.
So mi najaribu bado tu kufuatilia tujue ni ukweli ama kunaenda aje. Alafu hapa hivi huyu msanii ni StarboyMejja, vile nimewaambia, nimeweza kumtafuta leo hadi kwake hapa hivi, lakini cha ajabu ni kwamba nimezuiliwa kuingia kwake sababu alisema ya kwamba sisi tunasema huku nje the gospel artist ni maskini.
Yes. Mm.
So alitaka kuniprove ya kwamba si maskini wao, sisi ndio maskini, akanizuilia, sijaweza kuingia ndani, yeye mwenyewe ametoka nje.
Mm.
Na pengine akuambie tu kidogo, mnaweza mpata kwa platform gani, anafanya nyimbo zake aje, sisi tukiendelea na wakati. Na pia next time kumbuka, tunaenda Western kutafuta Yesu wa Tongareni, tunataka kujua. Tukitoka kwa Yesu wa Tongareni tunarudi kwa Eric Omondi moja kwa moja, na kutoka kwa Eric Omondi tutawaambia way forward.
Moja kwa moja.
The next one atakuwa ni Ron Blessings from Githurai 44, tutakuwa tunamtafuta huyo, na kulikuwa nani mwingine kumbe alikuwa Sally Paul.
Mm. Yeah, Salim.
Sally Paul atakuwa pia next Sally. So wacha tu msanii atuambie tutampata wapi, anapatikana kwa ngoma, kwa platform gani na tunatarajia nini ambaye anatuletea. Starboy, ni wakati wako wa kuambia wafani wako basi.
Yes, mi naitwa StarboyMejja. Hiyo ndio majina yangu ya muziki. Usiulize mengine juu kwa music hatutumii ID. Tunatumia jina ya stage. Kwa hivyo naitwa StarboyMejja. Munipate pale YouTube kama StarboyMejja. Niko na nyimbo 4 hapo. Nimeweka mpaka beats hapo hivyo. Usubscribe, like, comment. Ufanye chenye unaambiwa. Ufanye hata kudownload unaweza download. Ukiingia kwa mdundo.com, mdundo.com is always free. Ukidownload wimbo haikuitishi do. So unaenda hapo na data zako una download tu. Una download for free. Nimeweka mpaka beats hapo hivyo. Alafu Facebook StarboyMejja. Kwa page yangu ulike StarboyMejja Music. Asanteni sana.
Sawa sawa. Hey, wakurugenzi manze. Si pia mimi nasema thanks for keep watching manze. Leo tumekuwa huku sehemu za ni Dhome ama ni wapi?
Dhome Estate.
Dhome. Ananiambia Dhome Estate ni kwa watu wako na nini? Wako na hizi platform.
Kona do.
So mi nimeshukuru pia kunikaribisha, kunipa invitation. Though sijafurahia sana sababu umeniweka nje, but yote ni sawa tu. And then pale YouTube channel ni BOY WA HOME Simiyu. Subscribe, like, share, comment bro, sababu usipofanya hivyo manzee, usiposubscribe, usipolike, wewe unafikiria Hustler Fund italipa na nani? So tafadhali haraka haraka na mapema ndio best, na a lot more is coming.
Best coming.